Ushirikiano kati ya Tanzania na China ulianza siku nyingi wakati wa waasisi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na mwenyekiti Mao Zedong wa China, alama kubwa ikiwa ni katika ujenzi wa reli ya Tanzania na Zambia, TAZARA, iliyogeuka kichocheo kikubwa cha ukombozi kwa nchi za kusini mwa Afrika.
It was in 1965 when President Nyerere paid a visit to China. He knows that China was, at that time, was still poor, and there's a lot of challenges in developing our countries. He is a little bit shy, actually, a little bit shy about raising that request for asking China to give assistance to assisting Tanzania and Zambia to build that TAZARA. But when he met with our chairman, Chairman Mao, Chairman Mao said that, we are difficult. We know we are difficult. China is difficult. But Tanzania and Zambia is also very economic, very difficult. But since we got independence, the People's Republic of China was founded earlier. And we have to render assistance to Tanzania, who got independence later. He said that China would rather not build its railway, but to render assistance to Tanzania, because we are friends. China want to support the independence of the Southern African countries. We also want to support the development, socio-economic development of newly independent Tanzania.
Reli kutoka Tanzania hadi Zambia ikaanza kujengwa mwaka 1970 hadi mwaka 1975. Jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa wakati huo zilitumika kujenga reli hii. Huu ulikuwa ni mradi wa kwanza wa gharama kubwa kuliko miradi yote ambayo China imesaidia katika nchi za Afrika.
Kwa kweli kabisa, ujenzi wa reli ya TAZARA au uwepo wa reli ya TAZARA mpaka leo ni somo kubwa kwetu sisi kama Watanzania na wenzetu wa Zambia, kwamba diplomasia ikitumika vizuri inaweza ikaunganisha mataifa kisiasa na kiuchumi na kijamii. Wenzetu wa China walijitoa kwa moyo kabisa wa kiubinadamu kutusaidia wakati ambapo uchumi wao, GDP yao kwa taarifa ambazo zipo ilikuwa chini ya dola 100 kwa mwezi, lakini Watanzania kipindi kile uchumi wetu ulikuwa slightly juu, lakini waliamua kuja kutusaidia kutujengea hii reli. Walitoa wataalamu wa fani zote, walitoa material, walikuja na kila kitu kwa ushirikiano wa wao na hizi nchi zetu tatu, kwa kuunganisha diplomasia, TAZARA ikaweza kujengwa kwa mahusiano ya kujitoa kabisa. Kwa maana hiyo sasa, hili ni somo ambalo litabaki kuendelea endelevu kwa kizazi kilichopo na kinachokuja.
Vuguvugu la ujenzi wa reli ya TAZARA lilitangazwa Tanzania nzima. Serikali ilitangaza kwamba kutakuwa na ujenzi wa reli ya TAZARA kuanzia Kurasini mpaka Zambia. Kwa hiyo vijana wote wale ambao wangependa kuja kushiriki kwenye ujenzi huo waripoti ofisini kwa mkuu wa wilaya Dodoma, Mwanza, wapi kote ilitangazwa. Na wale wakuu wa wilaya walipewa fursa Ya kuandikisha majina ya watu na kuwasafirisha mpaka Dar es Salaam. Nakumbuka wakati ule tulikuwa kama vijana 20 ambaye tulikuwa within Dar es Salaam area. Wakatuandaa wakasema, basi subirini, kuna wataalamu wa Kichina wanakuja, mtaambatana nao, mtakuwa kundi la kwanza kuambatana nao kwenda site kwenye ujenzi wa TAZARA. Nakumbuka mwaka 1970 mwezi wa pili, meli ya Wachina ikaweka nanga Kurasini. Ilivyoweka nanga pale Kurasini, wakaanza kuteremka Wachina wengi. Wale Wachina mama wakati huo wanapoteremka, huwezi kujua kiongozi ni nani au yani ambaye sio kiongozi ni nani. Walivaa uniform hii moja, nguo zao zote za mikono mirefu na suruali.
Reli ikaunganisha ukanda wa shaba nchini na hivyo kuipa Zambia njia nyingine ya kufikia bahari kwa kusafirisha bidhaa, hasa shaba zilizokuwa zikipitia Zimbabwe, Msumbiji na Afrika Kusini. Ikapewa jina la reli ya Uhuru kwa sababu ilizipa Zambia na Tanzania uhuru wa kiuchumi. Zaidi ya Wachina 20,000 na Watanzania 50,000 walihusika katika ujenzi wa reli ya TAZARA. Wapimaji wa ardhi walitembea kwa miguu kwa miezi 9 ili kubaini njia ambayo reli ingepita.
Hii reli kutoka Kurasini mpaka Mbeya, aidha mpaka huko Zambia, survey ilivyofanya imepita sehemu za pori, sehemu za milima, na wakati ule sehemu hizi ambazo reli ilipita kulikuwa hakuna vijiji vya watu, kulikuwa ni pori tupu. Kwa hiyo kulikuwa na hatari ya wanyama, nyoka, iwapo kutakuwa na matatizo ya kuumwa, hospitali ni mbali, usafiri shida.
The China was determined to help Tanzania and Zambia, so we mobilized all the national resources. We sent the best qualified technicians, engineers here, and we mobilized the best qualified, best, materials and equipments, sent them here in order to assist. We just fasten as much as possible the belt.
Kazi ngumu ya usafirishaji wa tani za vyuma vya reli, kujenga madaraja 300, mahandaki 23, vituo vya reli, nguzo za kushikilia daraja la kuvuka mto Mpanga zenye urefu wa mita 49 kutoka chini zilifanyika katika kipindi chote cha jua, mvua, upepo na baridi. Ushirikiano ulikuwa mkubwa. Wakati mwingine walitumia mikono yao na zana zilizopatikana kwa wakati huo kuondoa majabali na kuchonga barabara. Hakika kazi ilikuwa nzito.
Building the construction TAZARA, there are many, many difficulties. But the major one, first one is the technical difficulties. Because the total line is more than 860 kilometers. The geological situation is very complicated. So to do the design and the survey for the whole line is a big challenge. And our company, on behalf of the Chinese government, also do a lot of design solution, at least more than 10 solutions to compare which one is the best for this railway. And of course, we are facing a lot of technical difficulties. But finally, all the engineer and the technical staff, they solve the problem.
Wachina takribani 70 walifariki kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo kuuliwa na wanyama wakali, wadudu na pia hali ya hewa.
Yang Derui ni mhandisi mstaafu aliyeshiriki katika ujenzi wa reli ya TAZARA.
Akiwa Tanzania, yeye na wenzake walijiona wapo mbali na nyumbani.
气 候的不适应，这 倒是其次。最重要的是，我们当时离开了家，离开了北京的家，到了万里之外的这 个坦桑尼 亚去工作。
Walikumbuka familia zao, lakini wakati huo haikuwa rahisi kuwasiliana nao kwa kuwa hawakuwa na simu. Walifanya kazi kwa miaka miwili.
当时的 这个通信 联络是很 不方便，
Walipata nafasi ya kuandika barua mara moja tu kwa miezi miwili. Walitamani sana kupata habari juu ya familia zao.
我们只能 靠外交信使来。
Hata hivyo, anasema walikuwa wamejiandaa kwa kazi, hivyo wengi walijitolea.
当时没有电话，也没有手机，是吧？所以跟家里的联系是很不方便的。
Watanzania nao wengi waliopoteza maisha wakati wa ujenzi wa reli, aidha kwa kufa au ajali na mambo mengi, wengi walipoteza kwa sababu nilivyokuambia reli imepita sehemu ngumu ambazo kulikuwa na mambu wakali, wakikuuma malaria lazima bahati mbaya ufe. Sasa wale walikuwa wapelekwi sehemu kama zile ulizopelekwa za Wachina, walikuwa wanasafirishwa manyumbani kwao.
Walizikwa kwenye makaburi ya Wachina yaliyopo eneo la Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, kitendo kinachoonyesha kuwa urafiki uliopo wa nchi hizi mbili umeunganishwa na damu ya mataifa mawili yaliyojenga uhusiano imara.
69 Chinese experts sacrificed their life, and more than 40%, nearly 40% is by the accident on the road because of the driving is totally different in China. And nearly 30% is died by different diseases in Tanzania. The other 30% because of the construction on site by the accident.
So there is a cemetery in the suburb of Dar es Salaam. It was April the 1st of this year. The Chinese people, the Chinese community, the embassy and Chinese community, the representative of the Chinese community, and also from Tanzania side, the Minister of Foreign Affairs, Mahinga, and the Minister of Constitutional Affairs, Mr. Kabudi, and a lot of senior officials from TAZARA as well, the managerial staff of the TAZARA. We all together, we jointly went to the cemetery to pay our tribute to the engineers and technicians who lost their lives, buried there, there in the cemetery.
And to find a place for the Chinese expert cemetery. And before the bodies of the Chinese experts is disputed in different places. We collected the bodies and bury here in the same place. And our company is doing the daily maintenance for this cemetery.
Ujenzi wa reli ya TAZARA ulikadiriwa kuchukua miaka 10, lakini kutokana na bidii kubwa ya kazi, kujituma na moyo wa kujitolea, reli ilijengwa na kumalizika mapema zaidi ya muda uliopangwa. Mwaka 1976 reli ya TAZARA ikaanza kufanya kazi rasmi. Ikawa na urefu wa kilomita 1863. Tanzania ni kilomita 969 na Zambia ni kilomita 894. Reli imeanzia Dar es Salaam kuelekea kusini magharibi hadi kituo cha Kapiri Mposhi Zambia, na kupitia maeneo mengi yasiyokuwa na makazi ya watu miaka hiyo ya zamani. Hii leo reli ina zaidi ya miaka 40 tangu ilipoanza kufanya kazi. Reli ya TAZARA imekuwa alama kubwa inayoimarisha urafiki na uhusiano mzuri kati ya Tanzania na China.
Nilipopewa information na waziri wetu wa elimu kuhusu hii safari ya kusherehekea miaka almost takriban 42 tokea treni TAZARA ianze ku function, nilikuwa na furaha sana. Tangu nimeingia ilianza na mhoni walio, napendaga sana ule mhoni walio kama inavyokuwa kwenye meli ile inavyosema pupu, you see? Inanifurahisha sana. Alafu inaanza pale taratibu, inaanza kutikisika, you see? Mnaingia ndani, mnakaa kwenye siti, safari inaanza. Ni experience nzuri. Maeneo inayopita yapoje, you see? Pia kuona wanyama.
Kwa hiyo mimi naona ni fundisho moja kubwa sana, kwa sababu tunaweza tukasema kihistoria kwamba we have this relationship na inatusaidia, ina facilitate our transportation, vile vile kurahisisha mahusiano kati ya Tanzania na Zambia, na vile vile kusaidia sisi hapa kuweza kusafiri kirahisi na kufanya any movement kiuwepesi zaidi.
Leo wamejifunza kuhusu mradi wa reli, wamejifunza kuhusu namna ambavyo nchi maskini inaweza ikajenga urafiki na mtu mpaka ikaamua kumsaidia wakati na yenyewe ina shida. Na wanaona kwamba viongozi wetu walifanya jitihada kubwa sana za kujenga mahusiano na kushirikiana na kusaidiana.
Sekta ya uchukuzi na mawasiliano, hasa upande wa uchukuzi, ndio tunaomiliki TAZARA kwa upande wa Tanzania na Zambia katika reli yetu hii. Kwa hiyo mchango wetu kama sekta ya uchukuzi ni kupitia reli yetu hii ya TAZARA ambayo kwa kusema kweli ilijengwa kwa ushirikiano mkubwa sana kati ya serikali yetu ya Tanzania pamoja na serikali ya Zambia kwa msaada mkubwa sana kutoka kwa ndugu zetu hawa kutoka China.